Bodi ya tisa ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha imezinduliwa rasmi na Waziri wa Maji Juma Aweso.
Ili mamlaka iweze kutekeleza majukumu yake, lazima pawepo na chombo cha kusimamia. Chombo hicho ni bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi na usimamizi wa shughuli za kila siku wa mamlaka ukiwa chini ya mkurugenzi mtendaji. Nitumie nafasi hii sana sana kukupongeza wewe binafsi, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, katika kipindi chako kilichopita pamoja na wajumbe wote wa bodi mmefanya kazi iliyotukuka. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Na ndio maana mimi sikupata kikwazo chochote baada ya kuona kazi kubwa iliyofanywa, kasema hatuna sababu ya kuleta watu wengine, mnaweza na mnatosha. Kikubwa ambacho ninachotaka kukisema, tumewaamini. Ukiaminiwa aminika. Naomba bodi hii ya Arusha katika mamlaka yetu ya usafi wa mazingira AUWSA muwe bodi ya mfano. Mmeanza kazi nzuri sana, ninaomba kazi mlioianza mwende mkaiendeleze. Lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza wazi wazi. Mimi ni mkorofi sana na nakuwa mkali sana eneo ambalo halifanyi vizuri. Wakurugenzi wa mamlaka za maji katika wizara yetu ya maji tunao wengi sana. Moja ya wakurugenzi sikivu, moja ya wakurugenzi wachapakazi, moja wa wakurugenzi ambao wapo tayari kusikiliza na kushirikisha viongozi na jamii husika. Rujomba, ndugu yangu, unafanya kazi kubwa na nzuri sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Dhati kabisa ya moyo. Sisi wizara yetu ya maji, nataka niwaambie ndugu zangu, tulikuwa tunafanya mabadiliko na mageuzi ya wizara yetu ya maji, hasa juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Huyu alikuwa mtumishi pale mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Moshi. Tulikuwa tuna mradi Muze Group pale Sumbawanga, tukamtuma huyu bwana. Mradi ule design yake ulikuwa zaidi ya bilioni 6, 6.7 kwa ajili ya kupeleka maji katika vijiji 10. Tukamtuma Rujomba, tukamwambia nenda kaupitie ule mradi. Mradi ule badala ya kuwapa wakandarasi tunataka tufanye kwa wataalamu wetu wa ndani. Ameenda amefanya kazi kwa uadilifu. Mradi ule ambao ungetumia bilioni 6.7, sasa hivi vijiji 10 vinapata maji kwa bilioni 2, zaidi ya bilioni 5 ameokoa. Pigeni makofi mengi sana.
Katika uzinduzi huo, Waziri Aweso ameendelea kuihimiza bodi hiyo iendelee kusimamia kikamilifu miradi ya maji inayotekelezwa chini ya AUWSA.
Tumewapa majukumu mahususi juu ya kuhakikisha mradi wa kule Namanga unakamilika. Natambua kabisa gari ili lende lazima liwe na mafuta. Tunajua kumekuwa na usuasuaji juu ya utekelezaji wa mradi ule wa Namanga. Naomba nitumie nafasi hii kumwelekeza katibu mkuu wa Wizara ya Maji kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1 mradi ule wa Namanga uweze kukamilika. Ninajua kabisa kazi hii mnaiweza na mnaiweza sana. Nikuombe sana Rujomba, tunataka mradi ule ukamilike kwa wakati, na Mheshimiwa Rais atakapokuja katika jiji la Arusha, moja ya miradi ningependa afungue ni mradi ule wa Namanga.
Mradi wa kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha umekadiriwa kugharimu jumla ya kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 520 sawa na fedha za Kimarekani 233.9. Ujenzi wa mradi ulianza tarehe 8 Novemba 2017. Kwa ujumla mradi huu utakamilika mwezi Juni 2022. Aidha, kila kipengele yani package cha mradi kikamilika kinaanza kutoa huduma wakati utekelezaji ukiendelea, ambapo hadi Julai 2021 utekelezaji umefikia 70%.
Uzinduzi huo uliohudhuriwa pia na viongozi wa ngazi mbalimbali, wananchi pamoja na wadau wa maendeleo kwenye sekta ya maji. Waziri Juma Aweso ameendelea kuhimiza uboreshaji wa maslahi kwa watumishi wa mamlaka hiyo.
Kwa hiyo bodi, ni waombe sana hawa vijana, wakati mwingine wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Asiyefanya kazi na asile.
Lakini anaofanya kazi kwa uadilifu na mamlaka inakwenda, sio dhambi wala si uhaini. Angalieni namna ya kuboresha maslahi yao wafanyakazi.
Kwa niaba ya board management na watumishi wa AUWSA, naomba kukuhakikishia kwamba maelekezo yako yote tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Aidha, tutasimamia kwa karibu sana uboreshaji wa maslahi ya watumishi ili kuongeza tija na ufanisi.
Katika eneo linalohudumiwa na AUWSA, kiwango cha uzalishaji wa maji ni wastani wa lita milioni 60 kwa siku na mahitaji ni lita milioni 106.8 kwa siku. Lakini mamlaka hiyo inasema mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 520 unaotekelezwa sasa unatazamiwa kuwa suluhisho la kudumu la changamoto za maji zinazojitokeza ndani ya jiji la Arusha pamoja na maeneo mengine jirani. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.